Sasa leo nataka tuone jambo moja hapa. Nataka tuombe Mungu atupe nguvu itakayofanya tuende. Sema amen. Hallelujah. Tumeomba kuhusu miguu, lakini nataka tuombe Mungu atupe nguvu ya kwenda, na tutatumia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Tutasoma ule mstari wa kwanza pale, tutaenda nao mpaka wa 7 wa 8 pale, mpaka wa 8. Matendo ya Mitume sura ile ya 3, tanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akilukaluka na kumsifu Mungu. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaomba juu ya miguu. Amen. Tukasema miguu ikikamatwa, adui akifanikiwa kushika miguu yako, kufunga miguu yako, manake hatua zako zimekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Na hatua zinapokamatwa, manake huwezi kutoka mahali ulipo na kwenda eneo jingine, kwa sababu kinachokupa kwenda ni miguu inapokuwa huru, haijafungwa. Halo? Ndio maana unapokamatwa na unakuwa na CV mbaya ya kwamba wewe ni jambazi sugu au ni gaidi, hauwezi kuelezeka, ni jambazi hatari, wanapokushika hawawezi wakakuacha katika hali ya kawaida. Manake ni lazima watakufunga pingu kwenye mikono na kwenye miguu ili usiweze kutembea kwa uhuru au kuwatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anapofanikiwa kukamata miguu, manake amekamata hatua zako kwenye ulimwengu wa roho. Amekamata mafanikio yako na spidi yako inakuwa ni ndogo. Kama kuna minyororo, kuna mwendo utakuwa unaenda, ni mwendo wa kujivuta, sio mwendo wa spidi, kwa sababu miguu haina uwezo wa kutembea. Sasa hapa Biblia inazungumza juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Manake amezaliwa akiwa hawezi kutembea, miguu yake ni dhaifu, miguu yake haina nguvu, kwa hiyo hawezi kupiga hatua, hawezi kusogea. Amekuwa katika hali hiyo. Biblia haijasema ni kwa muda gani, lakini inatuambia tu amezaliwa akiwa ni kiwete tangu tumboni mwa mamaye, amekuwa ni kiwete. Na kadi alivyokuwa anaenda, maisha yanaenda, akawa anahitaji msaada na vitu kadha wa kadha katika maisha yake. Ndugu zake walichoona cha kumsaidia walikuwa wakimbeba na kumpeleka kwenye mlango wa hekalu ili akae, watu wanapoingia kanisani waweze kumpa chochote. Kwa nini? Miguu yake haina uwezo, na kwa sababu haina uwezo, manake hawezi kufanya kazi yoyote. Halo? Halo? Miguu yake ni dhaifu. Sasa tunaposema Mungu atupe nguvu ya kwenda, manake tuamke na kwenda. Tunahitaji nguvu itakayotusababisha tutoke mahali tulipo.
Kuna watu roho hii ya ukiwete au hii hali ya ukiwete imesimama kwenye maisha yetu, imesimama kwenye biashara zetu, imesimama kwenye ndoa zetu, imesimama kwenye elimu zetu. Tuko mahali pale miaka na miaka hatujasogea. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usiwe kiwete wa kimwili, lakini ni kiwete kwenye eneo la uchumi. Halo? Uko mahali pale pale. Unaposema kiwete, manake ni mtu ambaye hawezi kusogea, hawezi kwenda, miguu yake ni dhaifu. Kwa hiyo ni dhaifu, anahitaji msaada wa watu wengine ili aweze kwenda. Kama hivi leo tuna watu ambao Biblia inasema alikuwa hawezi kufanya jambo lolote, na ndugu zake walimchukua wakamweka kwenye mlango wa hekalu, ule mlango uitwao Mzuri, ili aombe sadaka. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni tegemezi, anategemea watu wengine wamsaidie, na ndipo aweze kupata au aweze kufanya kile anachotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kile anachotaka kukifanya ili aweze kukifanya, anahitaji watu wengine waweze kumsaidia. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema alikuwa tegemezi. Anasema ndugu zake ndio waliokuwa wanambeba wanampeleka kwenye mlango. Kwa hiyo alikuwa ni tegemezi. Leo tuna watu hawawezi kusimama peke yao. Halo? Sijui kama unaelewa ninachokisema. Hata kwenye maombi hawezi kuomba peke yake mpaka wawepo na wengine. Bwana asifiwe. Halo? Kwani uongo? Kuna mtu nguvu yake ya maombi ni hapa kwenye morning glory na evening glory. Akitoka hapa basi hata dakika 5 amalizi nyumbani. Halo? Anategemea watu wakuja kumsaidia, manake ni tegemezi. Hawezi kusimama mwenyewe paka wawepo watakaombeba, paka wawepo watakaomsaidia. Ndivyo alivyokuwa mtu huyu. Sasa na leo tuna watu wengi kwenye makanisa, tuna watu wengi ambao ni Wakristo lakini bado ni tegemezi kwenye mambo ya rohoni. Hawawezi kusimama peke yao. Ukimwambia kaa kwenye maombi nusu saa, kaa kwenye maombi dakika moja, hawezi. Ni mpaka aalike wana maombi wengine waje waombe pamoja. Huo ni ukiwete. Hello. Hello. Kuna watu wanafanya biashara na watu, wanashirikiana nao, muda wa kujitenga aweze kusimama peke yake kwenye biashara umefika, lakini kwa sababu ni kiwete, anaona akiwa peke yake hawezi, miguu yake ni dhaifu, hawezi kufanya jambo lolote, anahitaji sapoti, anahitaji watu wa kumweka. Kwa hiyo siku zote anakuwa bado yuko tegemezi. Leo Bwana aondoe huo ukiwete, usimame mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Biblia inasema hakuweza kufanya jambo lolote, alikuwa anategemea ndugu zake wamsaidie, apewe sapoti. Kwa hiyo alikuwa ni tegemezi, hawezi kwenda, manake wasipombeba na kumpeleka kwenye lango atakaa nyumbani siku nzima. Na muda mwingine mimi huwa najaribu kutafakari, japo Biblia haijasema, na ndugu zake walimtumia yeye pia kupata baadhi ya mambo. Halo? Ili wapate vitu. Ndio maana wangekuwa hawanufaiki wasingekuwa wanampeleka na kumrudisha. Halo? Na ndio maana kuna muda Mungu anahitaji usimame peke yako, lakini kwa sababu hujajua kwamba ni muda wa kusimama kwa miguu yako mwenyewe, unabaki kama ulivyo. Kwa hiyo watu wanaendelea kukutumia wewe kujinufaisha wao. Halo? Halo? Kuna watu wako mahali, yani ile ofisi au ile biashara inaenda kwa sababu wewe uko pale. Halo? Na kwa sababu ndani mwako una roho ya ukiwete ambayo haitaki kusogea, haitaki kwenda, inategemea, ni tegemezi. Unajikuta na wewe umefika kabisa na unaona una mtaji, una uwezo wa kufanya jambo, lakini ile roho inakwambia hapana, unajua iko hivi, unajua iko hivi, inakwambia wewe huwezi kumove. Kwa hiyo na wale wanazidi kukung'ang'ania kwa sababu wewe una faida, wao wana faida na wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Halo? Ndio maana ni muhimu sana miguu yako kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa sababu ikishafunguliwa hii miguu na macho ya moyo wako yatatiwa nuru, kuna vitu utaanza kuviona kadri unaposimama peke yako. Unapokuwa peke yako, kuna vitu Mungu anaanza kusema na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda wa kuwa pamoja na kuna muda wa kusimama peke yako. Kuna muda wa kuomba pamoja na kuna muda wa kuomba peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda viwango vingine, unataka kusogea mahali, lazima hii roho uikatae kwenye maisha yako, hii hali uikatae kwenye maisha yako, hali ya kudumaa, hali ya ukiwete uikatae kwenye maisha yako ya kila siku. Umwambie Baba, nataka kwenda. Manake kuna muda unatakiwa ujitenge mwenyewe, usimame kwa miguu yako, uanze kumtafuta Bwana. Mwambie Mungu, nahitaji maelekezo, nahitaji nifanye hivi, nahitaji kujua hapa natokaje. Sasa huwezi ukayapata mkiwa kwenye public, lazima uwe na muda wako binafsi wa kwenda mbele za Bwana, na ndipo Mungu atajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda walikuwepo Ibrahim na nani? Na Rutu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa pamoja na walikuwa ni ndugu, lakini Mungu akamwambia sasa mnatakiwa muachane. Kila mmoja aende kwenye njia yake. Rutu asimame kivyake na wewe Ibrahim usimame kivyako. Ibrahim akamwambia Rutu, Bwana Mungu anasema tuachane, kila mmoja aende kivyake. Na kwa sababu hiyo ilitokea, kwa sababu wale wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Rutu walianza kufanya nini? Kugombana, wanagombania maeneo. Na ndio maana kuna vita nyingine unaona inatokea mahali, ile ni kwa sababu tu Mungu anahitaji usimame peke yako. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niliweke hili kidogo. Mungu anapojua mimi na katibu tunapendana, tunapatana, anajua kuachana kwetu haitakuwa rahisi, kwa sababu tuna mipango mizuri na tukiweka kazini kazi zinaenda, vitu vinaenda vizuri. Kwa hiyo kila mmoja ana amani na mwenzake, hajagombana. Sasa Mungu anaanza kusema eiza na katibu, anamwambia sasa muda wa kusimama peke yako umefika. Na mimi labda Mungu au Mungu ananiambia muda wa kusimama peke yako umefika. Tunasema hapana bwana, nitamwachaje katibu bwana? Unajua ni rafiki yangu sana Mungu. Angalia tukiwa pamoja kazi inavyoenda. Mungu anasema muda umefika. Muda umefika, muda umefika. Mungu akiona hauachani huwa anatengeneza sababu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mimi namchukia ghafla, au naanza tu kumlaumu kwa kosa dogo kabisa la kawaida, na ninasimamia msimamo huo huo. Lakini yote hayo Mungu anataka kumtoa mmojawapo. Halo? Akishainua ile vita, akishainua lile valangati, unakuta huyo anasema bana, mimi naomba tu sasa tugawane, kama ni hisa tugawane, kila mtu aende kivyake. Mkishatoka hivi amani inakuwepo. Huyu anaendelea na mimi naendelea, na tukikutana tunacheka, tunasema aisee, Mungu mwema sana. Kumbe lisingetokea lile bwana, usingefika hapa. Lele maisha yanafanya nini? Yanaenda. Halo? Halo? Kwa kuna muda unatakiwa usimame peke yako, na ndio maana kipindi fulani nilizungumza, sijui ni hapa, nilisema tambua majira ya kujiliwa kwako. Sijui ilikuwa ni sio mwezi wa tatu kweli? Haikuwa hapa eh? Ilikuwa hapa eh? Nilizungumza nafikiri mwezi wa tatu, sijui ilikuwa ni mwezi wa ngapi, wa pili, sijui wa kwanza ule au wa tatu, sikumbuki, ila nilikuwepo hapa nikazungumza kitu kama hichi, tambua wakati wa kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini, kuna muda unatakiwa useme. Sasa tunapoona sifa za huyu alikuwa ni tegemezi. Kwa hiyo sasa inahitajika neema na nguvu ya Mungu itakayokusaidia uweze kutoka mahali ulipo usimame kwa miguu yako mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Maanake ule ukiwete uliopo kwenye maisha yako, uliopo kwenye biashara yako, uliopo kwenye ndoa yako, uweze kutoka na Bwana akusimamishe mwenyewe. Amen. Hutoke kuwa tegemezi. Kuna vita vingine vipo kwa sababu hujakubali kusimama mwenyewe. Mungu amekwambia toka hapo ulipo, nenda mahali fulani, fanya jambo fulani, lakini bado unaogopa, hofu imekaa ndani mwako. Na ashukuriwe Mungu alitupa maombi ya siku 21 yanayosema Bwana atatangulia mbele yetu. Manake huu sio muda wa kuogopa tena, ni muda wa kumwambia Bwana, nisimamishe kwa miguu niende katika jina la Yesu aliye hai. Yatosha kuwa tegemezi, yatosha kubebwa na wengine, nahitaji kusimama mwenyewe. Sema amen.
Sema amina kubwa. Haleluya. Alikuwa ni kiwete. Sasa Biblia inasema ya kwamba wakina Petro walikuwa wana tabia ya kwenda kusali. Ilipofika saa 9 wanakwenda kusali, wamefika kwenye lango wakamwona yule mtu ambaye ni kiwete yuko mahali pale, hawezi, na wao hawana fedha mifukoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwonea huruma. Petro akamkazia macho akasema, tuangalie sisi. Unajua hilo neno ukiambiwa lazima uwe na tarajio. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa mlangoni unaomba upewe chochote. Sasa mtu anakuja anasema niangalie kwa makini. Kwanza anahitaji utayari wa yule mtu, si ndio? Anataka awe na utayari, yani akae attention kusikiliza kwamba watu wamebeba. Biblia inasema akawaangalia akitarajia kupewa kitu kwao. Sasa yeye alijua yeye nitapewa donge nono sana, nitapewa fedha, nitapewa nini, kwa sababu hawakujitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujitambulisha. Petro akamwambia niangalie mimi, tuangalie sisi, tukazie macho. Na yeye akamkazia macho. Alipoangalia akamwambia, sikiliza, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, ila tulichobeba ndicho tunakupa. Akajiuliza ndani, ingekuwa ni wewe, hata ningekuwa mimi ningejiuliza, sasa kama hawanipi hela wananipa nini hawa? Halo? Halo? Kwa sababu yeye alikaa pale ili apewe nini? Sadaka. Watu wanaoingia hekaluni na wanaotoka. Nakumbuka miaka ya nyuma pale Ebeneza nikiwa mdogo, tulikuwa tukitoka kanisani mnakuta wale weza ni vipofu au wazee wakoma wako pale kwenye mlango wanaomba pale nini? Sadaka. Halo? Na siku hizi hawapo kwenye makanisa. Inabidi kanisa pia mjitathmini. Kwa hata huyu kiwete alipokaa kwenye mlango mzuri alikuwa anajua nikifika pale nitapewa chochote. Sasa hawa jamaa wanamwambia tuangalie sisi, akajua leo hapa nimeula katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana ana mzigo mzito kuliko hawa wote wanaopita huko. Alafu wanamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu. Na imani moyoni alisema, sasa hii nini? Nendeni mkasali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo cha Petro na Yohana kumwambia tuangalie sisi, manake walitaka wapate connection. Bwana Yesu asifiwe. Awe na utayari. Wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tulichobeba ndani ndicho tunakupa. Kwa maana hiyo ndani ya kina Petro kuna kitu kilikuwepo ambacho kimebeba majibu ya watu wengi, na miongoni mwa majibu ni ya mtu huyo katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana asubuhi nilisema hivi, hakikisheni hawa watu wanaofanya kazi madhabahuni msiwachukulie wa kawaida, watunzeni, kwa sababu hujui ni nani amebeba funguo ya maisha yako kwa wakati huo, funguo ya kukutoa ulipokwama kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukinuna, huo ndio ukweli. Msiseme wanajitolea, kazi ya Mungu ni moyo. Anakula moyo. Halo? Ami hata mkinunia fresh. Ni uhalisia jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote watu walikuwa wanapita pale, mwenye chochote anaweka, mwenye 200 anaweka, mwenye 300 anaweka. Lakini alipofika Petro na Yohana wakamwambia, leo tunabadilisha historia ya maisha yako. Tuangalie sisi tulichobeba ndani mwetu tunakupa. Hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Ni kweli kwa macho ya damu na nyama tunaweza tukaonekana watumishi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, lakini tulichobeba ni zaidi ya dhahabu katika jina la Yesu aliye hai. Walichobeba ni zaidi ya fedha, walichobeba ni zaidi ya almasi, walichobeba ni zaidi ya vitu unavyoviona. Wamebeba uzima wa maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Maanake watakachoachilia kwako kitafanya utoke pale ulipo upate zaidi ya hivyo ulivyokuwa unapata. Ndio maana wengi wanapoteza miujiza kwa sababu wana take easy. Halo? Anasema si mwinjilisti tu huyu, mwinjilisti tunakuaga naye. Mwinjilisti, mwinjilisti. Baba, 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 baba. Baba. Akisema mwanangu njoo na mazungumzo, na baba na wewe, baba. Mwanangu fanya hivi na baba na wewe umezidi jamani. Halo? Lakini ndo amesema hivyo, alichonacho ndicho anafanya nini? Anakupa.
Usije ukadharau mtumishi wa Mungu hata siku moja. Ndio maana huwa anasema wakifly na baraka inakuja juu yako. Amen. Huzuni zikiondoka ndani, baraka inakuja juu yako. Biblia inasema Petro akamwambia, tuangalie sisi. Wakasema hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama na uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake waliona hali ya mateso aliyokuwa nayo, waliona tabu aliyokuwa nayo. Maana Biblia inasema tangu amezaliwa hakuwa mtu ambaye anaweza kutembea, hakuwa mtu ambaye anaweza kupiga hatua. Manake maisha yake yalisimama. Alikuwa ni mtu ambaye anategemea watu wengine ili waweze kumsaidia, na hakujua ni lini atatoka. Pengine hata ndugu zake walikuwa ikifika saa ya kumbeba wanagombana, wanasema peleka wewe, peleka wewe, lakini kwa sababu wanajua akirudi anarudi na chochote, inabidi wambebe wampeleke, maana maisha yake yalikuwa yameganda. Kama vile ya kwako yalivyosimama, kama vile ndoa ya kwako ilivyosimama, kama vile biashara ya kwako ilivyosimama. Na watu ambao unaishi nao wanakuangalia, wanajiuliza, huyu bwana atakaa katika mateso haya mpaka lini? Ataishi katika hali hii mpaka lini? Atakaa katika mazingira haya mpaka lini? Pengine walimchoka, lakini kwa sababu walikuwa wananufaika ikabidi tu wamwache kwa muda. Leo Bwana amenituma kwako, anasema ni saa ya wewe kuinuka na kwenda katika jina la Yesu ali hai. Yatosha ulivyokaa katika mlima huo, yatosha huo kiwete uliokamata maisha yako na biashara yako. Hakuna jambo linatokea, hakuna hatua unapiga, yamkini miguu yako ilikamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Leo iko nguvu ya Bwana itakunyanyua katika jina la Yesu ali hai. Na hata unapotoka mahali hapa, mwambie Bwana, yatosha kupelekwa na wengine, yatosha kuwa tegemezi, majira yamefika nisimame kwa miguu yangu mwenyewe, ili niweze kuelewa cha kufanya, ili niweze kujua cha kufanya. Biblia inaniambia ya kwamba walipofika kina Petro mahali pale, wakamkazia macho na yeye akawakazia macho, wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo simama na uende katika jina la Yesu. Wakati anashangaa shangaa, wakamshika mkono wakamnyanyua. Biblia inasema alipokubali kuinuka na yeye, miguu yake ikaanza kutiwa nguvu, wayo wa miguu yake ikaanza kutiwa nguvu. Ghafla amejaribu hatua ya kwanza, akaona amesogea, ameenda ya pili, akaona amesogea, ya tatu akaruka mbio, akaingia hekaluni akimsifu Bwana katika jina la Yesu ali hai. Nami ninatamka kama kuhani wa Bwana, haijalishi miguu yako ilikuwa imelegea, hatua zako zilikuwa zimekwama, uwete ulikuwa umekamata biashara yako, hakuna mahali ulikuwa unakwenda na umekuwa tegemezi kwa watu wengine. Leo Bwana aitie nguvu miguu yako uchomoke katika jina la Yesu ali hai. Yatosha ulivyokaa katika mlima huo, yatosha ulivyokaa katika mlango huo, ukisubiri watu wakupe chochote, ukisubiri watu wafanye jambo, umekuwa ni tegemezi. Leo iko power ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, inyanyue miguu yako uanze kwenda katika jina la Yesu ali hai, uanze kusogea, mtoto wa Bwana. Biblia inaniambia ya kwamba yule ndugu aliyekuwa amekaa mlangoni hakuwahi kujua namna ya kutembea, na hapo ndipo ujue ya kwamba nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Inaposhuka mahali popote na kuamua kufanya ilichokusudia, haijalishi mazingira, haijalishi hali ya hewa imekaaje, hakuhitaji mwalimu wa kwanza kumfundisha kutembea. Tunajua watu wanapopata stroke, manake wanaanza kufanyishwa mazoezi madogo madogo ili warudi katika hali ya kawaida. Huyu hakuhitaji mazoezi, ile power ilipokuja hakwenda anaanguka tena. Biblia inasema alienda akilukaluka katika jina la Yesu ali hai. Alienda akilukaluka, manake hakutegea tena. Nguvu ya Mungu ije kwako jioni ya leo, ikutoe mahali ulipo uende katika jina la Yesu ali hai. Ikiwa ni biashara ilikuwa imekwama, Bwana haipe kwenda katika jina la Yesu. Ikiwa ni ndoa ilikuwa imekaa na uwete, ina mapooza ndani, hakuna vitu vinakwenda. Ni kweli mmepanga mipango, lakini mnaona haiendi, miaka inasogea, hakuna kitu kinatokea. Leo Mungu aachilie nguvu hiyo ndani mwako aliyeachilia kwa kiwete huyu. Tangu kuzaliwa kwake hajawahi kutembea, tangu kuzaliwa kwake.
Hajawahi kupiga hatua, lakini baada ya kukutana na watumishi wa Bwana na ile nguvu ya Mungu, miguu yake ikatiwa nguvu. Biblia inasema akaenda akilukaluka ndani ya hekalu. Watu waliokuwemo hekaluni wakabaki wanashangaa, wengine wakamwangalia wakasema ni huyu aliyekuwa akiomba sadaka. Akasema ni mimi. Oh, utaratibu wa ibada ulibadilika siku hiyo, maana alipoingia na lukaluka aliondoka moja kwa moja mpaka kwenye madhabahu. Hatujui ilikuwa ni ratiba gani inaendelea, hatujui ilikuwa ni imefika kipindi gani, lakini Biblia inasema alipoweza kuluka, alipoweza kutembea, akaingia analuka, anamsifu Bwana. Yamkini ilikuwa ni kipindi cha kuabudu, yeye anaingia anasifu Bwana. Yamkini ilikuwa ni kipindi cha matoleo, Biblia haijasema, ila inatuambia alikwenda akilukaluka. Watu waliokuwa wanamuona wakaanza kunongonezana, wanaambiana wakisema, je, ndio huyu aliyekuwa amekaa kwenye lango akiomba sadaka? Nini kimetokea? Akawaambia, Bwana amenikumbuka katika jina la Yesu aliye hai. Ameondoa teso langu, ameondoa aibu yangu. Watu wakabaki wanashangaa, na wengine wakaungana naye wakaanza kumtukuza Bwana kwa sababu ametenda, wakaanza kumuinua Bwana kwa sababu amefanya. Jioni ya leo Bwana akupe kuondoka katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ulikaa hapo miaka mingapi, haijalishi ulibaki kwenye kiwango hicho miaka mingapi, leo Bwana aondoe ule ukiwete, akupe mwendo usio wa kawaida. Kama tulivyosema, ifanye miguu kuwa miepesi kama ya kulungu, na Bwana ifanye miguu yako leo utoke katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa biashara yako ilikuwa imebaki kwenye kiwango cha 100,000, hii nguvu ya Mungu ije ikunyanyue tena, ikupeleke moja kwa moja kwenye mamilioni, ikupeleke moja kwa moja kwenye mamilioni. Yatosha ulivyokaa. Yamkini watu walikuwa wanajua ya kwamba bila wao huwezi kufanya jambo lolote. Wanajua bila wao hauwezi ukasimama kwenye biashara. Wanajua bila wao hauwezi kufanya kazi ipasavyo. Leo iko power ambayo itakusimamisha, hawatakupeleka kwenye mlango mzuri tena, utakwenda mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Utaondoka mwenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Nina uhakika wakati ule ametoka kwenye ile ibada, amerudi nyumbani kwao, watu waliokuwa wanamfahamu wakabaki wanashangaa. Ndugu zake walipomwangalia wakabaki wanashangaa, na wengine waliokuwa wanategemea wanamnyang'anya hela, wanachukua kwa namna moja au nyingine, wakajua dili limekufa, na wengine waliwezekana wakamchukia kabisa. Akawaambia, mchukie msichukie, ninachomtukuza Bwana amenipa na mimi kutembea, la mliokuwa nayo na mimi ninaiona. Sitaombaomba tena, nitafanya kazi kwa mikono yangu na Bwana atanibariki katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana atanibariki katika jina la Yesu aliye hai. Mungu amenituma kwako jioni ya leo, anasema simama na uende katika jina la Yesu aliye hai. Yatosha kubebwa, yatosha kubebwa, yatosha kusemwa, yatosha kusimangwa, yatosha kuziakiwa. Leo mwambie Baba, niwezeshe kusimama kwa miguu yangu mwenyewe, niwezeshe kutembea kwa miguu yangu mwenyewe. Nahitaji kulima na mimi shamba, nahitaji kulima na mimi bustani, nahitaji Bwana kuanzisha biashara yangu, nahitaji kufungua duka langu Bwana, nahitaji kujiajiri mwenyewe, nisimamishe Bwana. Wakati unaomba maombi hayo, ile pawa ya Roho Mtakatifu itakuja ndani mwako. Inapokuja ndani mwako, Biblia inasema alipokubali kuwatazama wakamshika mkono. Unapoomba maombi hayo, Bwana mwenyewe atanyoosha mkono, atakuinua ulipokaa, atakuinua ulipokaa, atakuinua ulipokaa. Na akikunyanyua namna hii utasimama. Hautaishia kusimama tu, utaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Utaondoka kwa mwendo usio wa kawaida. Historia yake ikabadilika, historia yake ikabadilika. Hakuitwa kiwete tena, ikabaki kusema alizaliwa kiwete na sasa anatembea. Hautaitwa tegemezi tena, utaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Utaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu aliye hai, maana ni Bwana mwenyewe atakusimamisha. Mtoto wa Bwana, usiogope wala usifadhaike, usiogope wala usilie. Ipo nguvu ya Mungu. Mungu alikuweka mahali hapo kwa kipindi tu, alikuweka kwenye mazingira hayo kwa muda tu. Alikuwa anapima uaminifu wako, alikuwa anapima bidii yako, na kwa kuwa Bwana ameiona, ataachilia nguvu ndani mwako, ataachilia uwezo ndani mwako. Ule ukiwete uliokuwepo utaondoka, utasimama kwa miguu yako. Ulikuwa uwezi kuomba mwenyewe, utaomba masaa mawili. Ulikuwa uwezi kuomba mwenyewe, utaomba masaa 3.
Watu hautahitaji booster tena, utazama mwenyewe kwenye maombi na utaona majibu katika jina la Yesu aliye hai. Yamkini ulikuwa unategemea wengine walete, wakuletee ujumbe. Bwana ataleta mwenyewe, Bwana ataleta mwenyewe, maana umesimama kwenye miguu yako, umesimama kwa miguu yako mwenyewe. Wewe sio tegemezi tena, wewe sio tegemezi tena, unajimimina kwa Bwana. Na ndio maana hata kama wengine watasema sitaenda morning glory, utaenda peke yako katika jina la Yesu aliye hai. Wengine wakisema sitaenda evening glory, utaenda peke yako, maana utegemei mtu. Bwana amekusimamisha kwa miguu yake mwenyewe, na Roho wa Bwana yuko pamoja na wewe, na kupitia wewe wengine watakuja katika jina la Yesu aliye hai. Naona watu wakisimamishwa mahali hapa, wale waliokuwa wametengwa, wamekataliwa, wale waliokuwa wameziakiwa, waliokuwa wanaonekana wa kawaida. Watu wanasema watu hawa hawawezi kusimama wao wenyewe, hawawezi kwenda wao wenyewe. Watu wanasema hautavuka, watu wanasema huyu hawezi bila mimi. Wataona unakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Watakuhesabia miezi wakisema tunampa mwezi mmoja, tuone kama atakwenda. Watashangaa wa kwanza umeisha, wataongeza na mwingine tena. Watasema tunampa miwili, watashangaa na wa pili umeisha. Watasema tunampa sita, watashangaa sita imeisha na mwaka umeisha, na badala ya kuporomoka unakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Unanyanyuka katika jina la Yesu aliye hai. Unakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Hautazama mtoto wa Bwana. Ukiwete hautakaa kwako milele, ukiwete hautakusimamisha milele. Hii haya ni majira ya kuondoka, maana Bwana alituma ujumbe ya kwamba ametangulia mbele yetu na utiisho wetu, na kama ametangulia na utiisho, hatupaswi kukaa tulipo. Hii ni saa ya kuamka na kuondoka katika jina la Yesu aliye hai. Haupaswi kaa tena hapo, haupaswi tulia tena hapo. Kwa nini? Bwana ametangulia mbele yako. Ukimwacha ataenda mbali zaidi. Kabla hajafika mbali unaenda naye katika jina la Yesu aliye hai. Yaani akitoa mguu na wewe unaweka, akinyanyua mguu na wewe unaweka. Oh, utakuwa unstoppable, maanake hakuna atakayekuzuia katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini jemedari amesimama mbele yako? Mguu wake, mguu wako, mguu wake, mguu wako. Unakitoa na wewe unakanyaga, akitoa na wewe unakanyaga. Wataweka mipetego, haitakunasa katika jina la Yesu aliye hai. Watatega mabomu, kabla hujayakanyaga wewe hatayakanyaga Bwana. Na ndio maana amenituma kwako, anasema inuka uende katika jina la Yesu aliye hai. Yatosha ulivyokaa hapo, yatosha ulivyodumaa hapo. Haya ni majira ya kuamka na kwenda katika jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa apige kelele kwa Bwana, aseme na kwenda. Sema amina kubwa hapo. Sema amina kubwa hapo. Sio muda wa kukaa tena. Ikiwa Bwana amesema nimetangulia na utisho, wewe using'ang'anie kukaa hapo, usubiri itakuwaje. Maadamu yeye ameshatangulia, na wewe nyanyuka katika jina la Yesu aliye hai. Maana ameshalianzisha, na wewe ondoka. Watakuhesabia miezi, watakuhesabia miaka, wataona unazidi kuchanua, na ndipo watajua ya kwamba pengine na wao walikuwa wanakwenda kwa sababu wewe ulikuwepo. Walijua unaenda kwa sababu yao, lakini watajua kumbe wewe ndio ulikuwa sababu ya wao kwenda. Baada ya muda utaona wanaanza kutuma message, wanasema tunakumisi kwa ofisi, tunakumisi mahali hapa, sijui tupate wapi tena mtu kama wewe ambaye roho ya Bwana inakaa ndani mwako. Ninatamani Bwana akupandishe jioni ya leo. Ninatamani Bwana akupe kusimama. Waliokuona nyanya mbichi waone nyanya iliyoiva, inafaa kwa mchuzi, inafaa kwa rosti, inafaa kwa kila namna. Usamani wako uonekane katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Wakabaki wanashangaa, wakabaki wanastajabia, wanasema imekuwaje? Tulijua atakaa katika hali hiyo miaka mingi, kumbe Mungu ni Mungu mkuu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amenituma kwako, anasema simama na uende katika jina la Yesu aliye hai. Anapokushika mkono Bwana, using'ang'anie kukaa, nyanyuka katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo.